Mizimu ya kusini, kaskazini, magharibi na mashariki. Nataka huyu Papa Mopao anayejiita Papa Mkulukulu wakafarakane na timu yake, wasiwepo kuelewana, wakaishi maisha kama ya simba na swala msituni, wa kuwindana, wa kuuana na wa kukanyagana. Asije kunisumbua tena.
Muda umekwenda sana. Kalamu wote na zenyewe. Hey, Moze, ushafika ofisini? Huyo cha pombe Masudi leo tutafungua saa 7. Asa ulianzaje kumwachia funguo? Haya, nakuja.
Mimi niko tayari.
Wananchi toka sehemu mbalimbali wamekuwa wakilalamikia changamoto ya ukosefu wa ajira kwa vijana na wahitimu. Hivyo twende tukawasikie. Dada, habari yako?
Salama.
Kwa majina anaitwa Salu, wewe mwenzangu?
Naitwa Jessica Jelosi.
Unalizungumziaje hili swala la ukosefu wa ajira kwa vijana na wahitimu?
Mimi ningeomba serikali yetu angalau ituangalie kwa jicho la tatu, manake vijana wengi wapo mitaani hawajaajiriwa na vyeti vyao, hususan kwa wanawake. Wangejitahidi waangalie, maana wenye vyeti ni wengi sana. Mwisho wa siku wanawake wataishia mitaani kujiuza, wengine wana familia wanashindwa kutunza familia yao. Tungeomba serikali iajiri hata wanawake angalau kwa mwaka.
Halo dokta. Mimi ndo najiandaa hapa naingia night. Kwa hiyo nikifika nitaangalia afu nitakujulisha. Sawa dokta. Nikifika nitakujulisha. Haya.
Cha kwanza nawashukuru sana
Mimi ninachokiomba sana kwa serikali ituangalie sana sisi vijana, kwa sababu vijana tunakuwa tuna changamoto ni nyingi sana. Lakini mimi naamini kwamba nitapoenda kufikisha haya maoni yetu na jinsi ujumbe wetu uliofikisha serikali, naomba lishughulikie sana kwa hili swala. Vijana wengi hatuna ajira, ajira zimekuwa ni changamoto, maisha yamekuwa ni magumu sana. Tunachokiomba kama serikali liangalie hilo swala, ni swala la muhimu sana.
Asante, tumekwenda kusikiliza kero za kaka. Moja kwa moja kuna kaka yetu, napenda naye tusikilize kero yake.
Asante sana ndugu mwandishi wa habari. Tunashukuru sana kwa kuja kutuhoji. Swala la ajira ndugu yangu kweli limekuwa ngumu katika nchi yetu. Maana tunateseka. Kama hapa unavyoniona mimi hapa nimesoma na nina vyeti vyangu, leo hii ninauza umachinga. Umeona? Na serikali inahimiza elimu bure. Sasa elimu ina faida gani kama tunasoma au vyeti vyetu vinakuwa mapambo nyumbani? Hii inaumiza sana. Yaani wakati mwingine tunaanza kufikiria, tunaona kama elimu haina maana sasa.
Asante sana kwa maoni yenu. Kwa jina naitwa Salu Mwanjelwa kutoka Radio Machungwa. Asante.
Mke mwenza, mbona kuhema juu juu? Kulikoni?
Niache. Mida ya kazi, fuata mambo yako.
Eti sasa naye askari. Askari huyo kuyo.
Nisikilize. Na unisikilize kwa makini. Nitakuweka lock up sasa hivi. Sitaki utani na usirudie tena.
Mweke kwanza mmeo lock up ndio uje uniweke mimi.
Bibi, kama nilivyokuambia, nafikiri umeelewa nilivyojitambulisha au nirudie tena. Nimesema kwa majina yangu mimi ni profesa. Ni Profesa Abracadabra Mwanatembele. Hii kazi nimeifanya kwa muda mrefu sana na kwa miaka mingi. Nilifanya nao kazi, wengine walishaenda mbele zake. Lakini nimekuja kwako bibi kwa sababu nimesikia jina lako ni kubwa. Kilichonileta ni jambo hili moja. Mimi nataka tutengeneze pesa. Bibi, wewe unafanya kazi zako ni nzuri sana, lakini unapata pesa ndogo sana. Mimi kama nilivyokuambia, mimi ni epo soko mbe pateto ropa tembo ndwe pepe na rupe. Sawa. Kwa hiyo ninachokifanya mimi huwa nina ushawishi, watu wananiamini. Katika uprofesa wangu watu wanaamini kabisa mimi ni mganga. Sasa mimi nikifanya kazi na wewe, wewe uwe unatengeneza ugonjwa, sawa? Utengeneze ugonjwa, tunausambaza humu mtaani, watu wanaugua. Lakini pia tutengeneze dawa, uitengeneze dawa itakayoweza kuwatibu yale magonjwa tutakayokuwa tunayaweka ya milipuko. Na namna ya kutengeneza hiyo dawa ambayo itatibu ule ugonjwa kitaalamu tunaita antidote. Sijui unanielewa? Tutaweza kuwatibu, watapona, watarudi kwenye hali zao, tutapata hela nyingi sana. Kwani hapo unapata shilingi ngapi bibi?
Karibuni na Masudi.
Asante.
Watu wako wameshafika. Hamna shida. Karibu dada.
Asante. Habari ya kazi?
Ni sawa.
Katika pita pita zangu nikaona mabango yenu huko. Nikajaribu kupata namba zenu. Nafikiri ndo zimenifikisha hapa.
Hizo namba ulizopiga hapa ndo sehemu yake sahihi. Na sisi ndo tuliopokea. Kwa hongera sana kwa kufika hapa.
Asante.
Karibu na kusikiliza.
Asante. Nilikuwa na shida kidogo dokta. Nimekuja na mdogo wangu hapo, unavyomuona bado ni binti mdogo. Sasa amelukaluka mwenyewe huko, kajichanganya kabeba ujauzito. Kwa nikaona nimlete hapa ili angalau aweze kutusaidia, maana anatakiwa kuendelea na masomo yake.
Lakini wewe unajua hapa ni huduma gani tunazozitoa? Bila shaka umesoma kwenye hilo bango ambalo linajieleza kila kitu, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo unapoleta swala la abortion, sisi hapa hatufanyi abortion.
Sawa dokta, najua. Lakini najua hii ni nje ya kazi yako. Lakini nimemleta hapa kwa sababu ninaamini pia unaweza. Yaani hapo alipoanza maisha kuwa mzazi umri mdogo mdogo mno.
Naomba unisaidie dokta.
Akija mtu nimemtizamia na kumpatia dawa, hela nyingi sana ipate 15,000, 20.
Aisee, ni hela ndogo sana.
Ndogo?
Yule unaopata 10,000, 15,000 kwa kazi niliyokuletea mimi, tukiifanya tutapata hela kubwa sana.
Ndio.
Angalau wateja tukipata wateja watatu wanne, sio chini ya milioni 15 mpaka 20 wakati mwingine.
Kwenye mpango sasa hapo mimi nanufaikaje?
Manufaiko utapata tu kunufaika kwa sababu tutagawana asilimia. Wewe utachukua asilimia 40, mimi nitachukua 60.
Wewe kazi yako ni kuongea tu huko kutafuta labda watu, lakini mimi kazi yangu ni kuchanganya changanya vyote niweze kupata sumu. Alafu nikishachanganya changanya tena nipate tiba. Alafu ndio kuna napata asilimia 40. Kweli inaingia akilini?
Sikiliza bibi, mimi si ndio nimekuletea mpango huu, wewe ulikuwa unajua mpango.
Kwa nini nisichukue mimi 60 ukachukua 40?
Sasa bibi, basi isiwe kesi. Kwa sababu gani? Wote tumekaa hapa kwa ajili ya kutafuta kitu hiki na tunatakiwa tubadilishe maisha yetu.
Kimoja. Ni kweli?
Ili mimi nisinungunike na wewe usinungunike. Acha tugawane, wewe chukua 50, mimi nichukue 50. Unaoneje hapa?
Hapo itakuwa sawa kwamba kama ni mpango kweli kupata 50 kwa 50, niko tayari kuchanganya vyote ili tuweze kupata pesa, maana ukishakuwa na pesa, pesa sabuni ya roho bwana.
Sasa mimi ninachokuahidi, ninavyotoka hapa naenda kuiandaa timu yangu ikakae kila kona, tumalize kazi, nitarudi.
Basi hamna shida, weka andae timu na mimi kuniendelee kuandaa madawa ili tumalize kila kitu.
Asante, kazi njema.
Jukumu ambalo natakiwa sisi tulifanye ni kumtibia mgonjwa kwa dawa za asili. Lakini sasa masuala ya abortion tena
Lakini pia najua dokta, mkono mtupu haulambwi. Sijaja vibaya, niko vizuri. Kama ni mambo ya pesa, sasa nikafinish kila kitu, ili mradi tu umsaidie mdogo wangu. Tafadhali dokta.
Kwa hiyo na unataka kuniambia yani kama unavyosema kwa hujaja vibaya, kila kitu kiko sawa. Sawa, tutajaribu kukusaidia, niangalie namna ya kuweza kupambania hilo jambo likae sawa, lakini kiuhalisia ni kwamba sisi hatutoe huduma hizo, ila tutajitahidi kuweza kufanya hivyo mambo yakae. Na ina muda gani?
Ana ujauzito wa mwezi mmoja.
Hili liko ndani ya uwezo wangu, inawezekana kabisa.
Nashukuru sana dokta.
Ni sawa, lakini pia utaratibu wa kuweza kuilipa hiyo pesa utalipa kupitia lipa namba ambayo ni ofisi. Utamwona bwana mmoja yuko anaitwa Moses, yuko reception hapo. Hebu nenda pale, atakupa utaratibu wote namna ya kuweza kuilipa.
Nashukuru sana.
Baba, katika jina la Yesu, ninajikabidhi mikononi mwako. Tazama ni wakati huu Bwana, ninaenda kumleta mume wangu Mwanjelwa mikononi mwako. Ninaikabidhi kazi yake mikononi mwako. Ninaomba Mungu kamsaidie kila anapopita, akikutana na watu wabaya, moyo wake ukashtuke, wasimsumbue watu wabaya katika jina la Yesu. Maana wewe umesema niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Bwana, tunaomba ukatuonyeshe yale ambayo ni mabaya ambayo watu wamepanga kumfanyia mume wangu. Bwana, ukatuonyeshe katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Ninavunja kila hila zote za adui, ninavunja kila mipango yote ya adui katika jina la Yesu. Kila silaha zinazotumwa juu yake zisifanikiwe, kila silaha zinazofanyika juu ya maisha yake zisifanikiwe katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Kila silaha zilizokwisha fanyika juu ya maisha yake naziondolea nguvu ya kufanya kazi. Mungu unayeweza, Mungu unayetosha, usituache Bwana, usituache Bwana. Tumechagua kukutumikia wewe. Msaidie mume wangu, ninakuomba Baba, Baba Mungu usiyeshindwa, saidie, asaidie watu wote katika hii nyumba. Ninaomba ulinzi katika hii nyumba.
Hii namba mbona kama vile naijua. Halo. Baba Tabu. Vipi mzee wangu, unaendeleaje? Vizuri. Kwa hiyo sio afadhali, yaani umepona kabisa.
I say basi jambo zuri. Ndio maana mzee wangu mimi nikwambia sisi hatubahatishi na hizi dozi zetu. Yaani hata kama utaona mtu mwingine ana shida ya namna hiyo au yoyote, wewe mlete hapa. Karibu sana mzee wangu. Karibu. Si tupo kwa ajili ya nyinyi na wengine zaidi. Karibu sana. Asante. Tashukuru pia na mimi. Shenzi nini wewe? Unasema umepona? Yaani unaponaje kwa mfano? Yaani sisi tuko hapa ili tuishi vizuri, lazima uumwe wewe. Sasa unasema umepona, umeponaje? Sasa hivi tunafanya mpango, naongea na bosi, aongee na mapao kule. Tutafute dawa ya kutengua lile kiuno kabisa au tumbo. Tutajua. Shika chini. Karibu.
Mr. Mwanjelwa nimemkuta.
Mr. Mwanjelwa katoka, yuko nje kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa. Ila isikupe shida, mimi mwenyewe naweza kukuhudumia. Karibu sana.
Hivi unajielewa kweli? Unajua unaongea na nani?
Nadhani umenielewa vibaya dadangu. Mimi niko hapa kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa, kuwasikiliza. Niambie nini ambacho kinakusumbua tukuhudumie. Karibu sana.
Sikia wewe, usiniite mimi dada. Mimi sio dada yako. Akija Mr. Mwanjelwa, utamwambia Sasha alikuja. Na yeye ndo atakwambia Sasha ndio nani. Umenisikia wewe mjinga?
Sikiliza wewe dada. Mimi ni mganga ujue. Takugeuza sasa hivi kwa kunguru.
Bwana Yesu, asante mfalme wa amani, Mungu unayetosha, wewe mtosherevu, wewe Mungu unaweza, wewe Mungu unatosha, hauhitaji usaidizi kutoka mahali popote. Wewe Mungu unaweza, wewe Mungu unatosha. Usituache Bwana, usituache Bwana, usiiache familia yangu, ikumbuke familia yangu, ikumbuke familia hii, mkumbuke mume wangu Mwanjelwa, mkumbuke Bwana majeshi. Ninakusihi mfalme, ninakusihi mfalme, mkono wako sio mfupi, hata ushindwe kutusaidia. Wewe Mungu unaweza, sikio lako sio zito, hata Alishindwa kutusikia. Ninaamini Mungu unasikia. Ninaamini Mungu unasikia. Na utaenda kutenda sawasawa na mapenzi yako. Utaenda kutenda sawasawa na ahadi zako. Maana umesema ombeni nanyi mtapewa. Umesema tuombe lolote nawe utafanya. Na mimi leo ninaomba ulinzi juu ya hii familia. Ninaamini Mungu utatenda. Ninaamini Mungu utafanya. Kila neno lako tutakalolisikia likatubadilishe, likatubadilishe. Mahali popote palipo na mapungufu, Bwana ukatubadilishe. Ninaomba upendo wako ukatawale, amani yako ikatawale mahali hapa. Ninamkabidhi mume wangu Mwanjelwa mikononi mwako. Ninaomba Mungu ukapate kumsaidia. Ninawaleta wake wenzangu mikononi mwako. Ninamleta Saru mikononi mwako Bwana. Ninaomba Mungu ukamsaidie katika kazi zake za kila siku. Ninamleta
Shikamoo.
Shida yako?
Tunasema takataka hizo za jana.
Hatuna kiwanda cha taka hapa, kwa kila siku mwe mnapitia taka. Pumbavu, toka! Toka!
Bibi, kwanza leo nimekuja nimefurahi.
Kuliko siku zote.
Yaani nimefurahi mno.
Kweli?
Yaani bibi, nimesambaza vijana wangu kila kona ya nchi.
Kweli?
Yaani nimeandaa timu ambayo itakuwa inazunguka kila kona. Nimeweka mitego mizuri ya kuweza kupata wateja wa kutosha. Kwa hiyo ndo maana leo nikaona sasa nifike kama tulivyokubaliana.
Ugonjwa tayari nishauandaa na yule niambia sio anti nini nini ya tiba.
Antidote.
Tayari na yenyewe nishaandaa. Na mimi huku niko nao tayari kuendelea kusambaza ili tuweze kutengeneza hiyo pesa sasa.
Bila shaka ni Dr. Mwanjelwa.
Hapana, mimi naitwa Dr. Masudi. Karibu.
Kaka, nahitaji kuonana na Dr. Mwanjelwa. Nina shida naye sana sana sana.
Sawa. Dr. Mwanjelwa ametoka, yuko nje ya ofisi, yuko kutibia wagonjwa wengine huko. Lakini pia utakuwa unajua utaratibu wa ofisi.
Hapana, sifahamu.
Kweli?
Kwa hiyo hilo litakaa hivyo. Lakini jambo jingine bibi, kuwa makini. Hela tunazoenda kuzichukua ni nyingi sana.
Ndio.
Pesa ni nyingi. Isije katokea siku moja nakuja hapa nakuta umeshatoweka kwa sababu umeelewa sifa ya hela.
Sasa hizo pesa hata nikipata nawezaje kuondoka peke yangu?
Tupige kazi.
Yaani mimi na wewe tayari tushakuwa timu moja, kwamba kama ni kupotea tunapotea mguu kwa mguu na bega kwa bega. Yaani kwamba hata watu wakija kushtuka kwamba profesa hayupo na bibi naye hayupo.
Yes. Nimekukubali.
Hey.
Safi sana bibi.
Haya, nashukuru sana.
Nashukuru.
Sawa. Unapotaka kumwona daktari ni lazima ulipe 100,000. Alafu hapo ndo unapewa appointment. Saizi foleni ni ndefu sana. Kwa hiyo changamka mapema.
Sawa, nafanya hivyo. Ila naomba unifanyie wepesi ili niweze kumuona. Maana mzee wangu ana changamoto sana. Samahani, unaweza kunisaidia namba yako alipa?
Inawezekana. Ni 33 17 82.
Nimekuja mbele zenu. Nipeni ugonjwa ukasambae mtaani, mnipe na dawa ya kuwatibia. Na ugonjwa ukasambae ukateketeze wote.
Jua kabisa kumroga mtu na kumtibu sio kitu kidogo. Na muhusika akigundua kipengele chake huwa sio cha kitoto.
Kuhusiana na sisi, ondoa shaka, kwa sababu tumejipanga vilivyo na kila kitu kimekaa sawa kama tulivyokubaliana. Kwa hiyo hakuna litakaloingilia kati, ila tumesimama ipasavyo.
Lakini pia dawa hii niliyoleta ni dawa ya kuhara, na kuhakikishia watu watahara mpaka wataomba po. Niwahi kwenye majukumu mengine, lakini nasisitiza tena, naomba umakini sana katika kazi hii. Nikutakie majukumu mema.
Lakini mume wangu, hiyo miguu kwa nini haiponi? Tunajaribu kila aina ya dawa, lakini wapi? Au umechukua vya watu huko? Maana nawe mimi naona tu bora tu useme tuweze kulipa.
Mkango, una maana gani kusema hivyo? Yaani kuumwa kwangu nimekula vya watu?
Hapana, mimi nazungumza tu.
Sasa usingefika huko.
Haya baba, mimi nimenyamaza.
Karibu binti yangu.
Asante.
Marhaba, jambo.
Shikamoo.
Marhaba za utoka.
Nzuri, za kushinda.
Sisi kama ulivyotukuta tu. Na wewe nawe kiguu na njia kutwa.
Kidogo. Ila kuna nililokuja nalo. Baba, kuna sehemu naipata nzuri ya wewe kupata tiba. Maana naona umechoka kuzunguka hospitali. Hebu tujaribu kwa Dr. Mwanjelwa na imani atakusaidia.
Na wewe nawe. Hizo habari umezipata wapi?
Nimeona bango huko. Nimeenda mpaka ofisini kwao. Tufanye tumpeleke huyu mzee.
Mimi nasema sasa hivi sitaki tena kuzunguka. Kama wanataka basi waje wanitibu hapa hapa, lakini siwezi tena kutoka hapa mimi.
Kumekucha.
Kwa mabinti wa 2000 hao shida tu kwa.
Ndio shawa mume wangu na mimi ndo mkeo niko hapa.
Mama, inabidi uongee na baba. Inatakiwa tumpeleke hospitali.
Mwanangu mimi naongea naye. Sasa baba wako mwenyewe kama unavyomjua tena, na sasa hivi nishalitibua.
Ni sawa, ila jaribu uongee naye. Kwa sababu appointment nimeshaomba kesho kutwa tutakao tuonane naye huyo dokta.
Sawa, ndazungumza naye.
Haya.
Hilo limeisha.
Hello? Naongea na ofisi ya Mwanjelwa hapa? Naam, mimi ndiye. Samahani. Mtoto wangu anaharisha. Usiku hata hatulali. Nimeona kwenye bango lenu kuna nanili, kuna dawa mmesema mnayo, naweza nikapata?
Sawa, nimekuelewa. Relax.
Haya, sawa, asante.
Tuombe.
Asante jemedari Mungu kwa kutubariki.
Ameanza.
Ninasema asante kwa ajili ya riziki iliyoko mbele yetu. Mungu akate pamoja nasi. Kila mmoja atakayeshiriki chakula ninakibariki na kukitakasa kwa damu yako ya thamani.
Wewe naye chakula chote cha nini chembeleka hapa?
Ninambariki yule aliyekiandaa Bwana. Asante kwa kuonyesha na ajali zote za moto za jikoni. Asante jemedari, kiomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Jamani, hiki chakula kila siku tunakula. Kwani mnagombaniana hivyo? Kila siku
Wewe unaongea sana. Kuna siku nakuja nikuweke ndani siku hizi mbili. Huyu bwana wako hangaike naye kukutoa. Ndio akili itakukaa sawa.
Punguza matunda, matunda yote yanakula ya nini haya?
Kula basi.
Hello mama.
Uko wapi mwanangu?
Mimi ndo najiandaa kutoka hapa.
Sasa nimepita hapa mwanangu, si nikaliona bango. Inaonekana dokta wazuri sana hawa. Nilikuwa nawaza ndo tumpeleke baba.
Mama, basi jaribu nitumie namba yake ili niione.
Ehe, 06 50 00 00 00.
Mama, mbona kama hii namba ninayo? Si ndio ile namba ya Dr. Mwanjelwa?
Ah, Dokta Mwanjelwa. Haya.
Habari yako bwana Dr. Mwanjelwa?
Salama, karibuni.
Asante. Mimi bwana nataka kidogo nifanye ukosoaji katika samahani kwa sababu naingilia taaluma sio yangu.
Bila shida.
Nimeona bango lenu kwenye mstimu mmebandika, mmejielezea vizuri, ila nimeona kama kuna changamoto hivi kidogo haiko sawa. Mmeorodhesha magonjwa kadhaa, lakini magonjwa muhimu hamkuorodhesha. Wakati mimi ninavyojua waganga wengi sana wanaobandika mabango lazima hayo magonjwa yawe kipaumbele.
Nimekusikiliza na nimekuelewa. Wewe una shida gani? Una tatizo gani ili tuweze kukutibu?
Nimeona mmeorodhesha, lakini kuna magonjwa haya hamkuyaweka. Ugonjwa wa kwanza ngiri, hamtibii ngiri. Ugonjwa mwingine kisukari, pamoja na pressure, hamtibii haya magonjwa. Lakini kitu kingine muhimu zaidi ni ugonjwa za nguvu za kiume. Nini, kwa nini hamtibii nguvu za kiume? Si ndio hivyo mke wangu?
Mimi nimekuelewa, lakini kwa sasa hivi hizo dawa hatuna.
Vipi, mtoto anaendeleaje?
Anaendelea vizuri mwenzangu. Ila jana Wewe mbona ila mchezo hujaleta?
We naye bwana wangu hajanitumia bado.
Bwana wako danga lako.
Haya, jamani. Hivi mmesikia waganga hapa mjini?
Yaani mnanichanganya mimi na hao waganga. Jana nimekutana na bango lao. Mtoto wangu si alikuwa anaumwa? Nikachukua namba zao.
We.
Nikapata maelekezo nikafika mpaka ofisini kwao. Wakanipa dawa mwenzangu. Kunipa zile dawa, si nikaenda nazo nyumbani nikampa mwanangu. Ndio kwanza kama nimeamsha magonjwa upya.
Usiniambie.
Ilibaki kidogo mwanangu afe.
Kwa itakuwa ni vigumu sana kuweza kukutibia tatizo lako.
Labda kwa hapo baadaye.
Sasa kwa nini hamuna? Yaani kwa nini wiki mbili tatu? Na kwa nini nyinyi mchague tu baadhi ya magonjwa? Hapa ni kama hospitali, natakiwa magonjwa yote utibie. Sasa mimi niende baada ya siku mbili tatu ili iweje sasa? Unataka kuniambia hii ofisi yote watu mnatibia magonjwa aina moja tu? Mmeweka sekretari, mmeweka sijui nani hapo kati, tunafika mpaka huku. Mnatibia magonjwa aina moja. Niache niseme bwana mke wangu bwana. Hii sasa imezidi. Ina maana nisimshughulikie mke wangu? Mimi nimekuja kwenye tiba hapa. Kwa nini hamuna hizo dawa za nguvu za kiume?
Naomba unielewe jambo moja. Ofisi inafanya kazi kwa taratibu zake na misingi iliyowekwa. Kwa sasa hivi dawa hakuna. Tutakapokuwa na utayari unaweza ukaja tena ukapata hiyo tiba.
Mbona naona kama wauni tu. Kwa nini hamkutoa yale mabango?
Yale mabango yako special kwa kitu ambacho kwa sasa hivi tunacho.
Bango mmelilemba vizuri. Kumbe humu nguvu za kiume MTB. Mnategemea nini nyinyi watu vijana sasa hivi ndio saikolojia yao iko hivyo. Hampati hela. Tuondoke mke wangu. Baadaye turudi hili tuipate hili.
Utachukua dawa na utapona.
Nitapona, nataka nipone leo, nataka uniponeshe baadaye, maana yake nini bwana? Hii wauni hizo.
Nawachukia mbwa wale. Yaani wakalage teni langu hivi hivi.
Wewe Yaani mimi natamani hata niwaue.
Sitaki hata kuwaona.
Maana walichonifanya.
Yeah.
Mungu anajua.
Kwanza wewe mganga Mwanjelwa msimseme. Na kama ndio kafanya bwana wangu amekaa hapa. Jamani hebu naomba nimwahi mimi mtoto wangu anaumwa.
Haya. Kweli.
Mwanao yuko wapi?
Yuko ndani huko.
Haya, sawa.
Sasa hii
Karibuni sana.
Pole. Pole.
Karibuni sana.
Asante.
Tabu, leo umekuwa na bahati sana. Leo daktari umemkuta wakati mwafaka.
Nimemleta mgonjwa wangu.
Usiseme mgonjwa wangu, sema nimemleta baba yangu anaumwa. Wewe vipi bwana?
Usimnukuu vibaya binti yako Baba Tabu. Anakuonea huruma ili nifanye wepesi upone kwa haraka zaidi. Hana nia mbaya.
Dokta, yaani hili tumbo linanisumbua sana na hii miguu. Ili tumbo nikienda haja linatoa kamasi kamasi, alafu linaunguruma sana. Sijui utanisaidieje.
Ondoa shaka juu ya hilo. Dawa zetu ni nzuri sana na nina imani dawa tutakayokupatia itakusaidia na utapona kwa haraka. Ondoa shaka kabisa.
Asante.
Baba Tabu, nina imani dawa itakufaa kwa ajili ya kutibu tumbo na miguu yako, hata kwa magonjwa ambayo unayo mwilini mwako ambayo ni nyemelezi, basi dawa itakusaidia. Vipi malipo yao? Kuhusu malipo yao?
Kijana, na muulizia Dr. Mwanjelwa, si nimemkuta?
Hapana, hayupo, ametoka.
Mimi nimeongea naye kwenye simu, amesema nifike hapa na mkuta, na ndani nasikia sauti. Wewe unasema hayupo ili waje. Nataka kukutana na Dr. Mwanjelwa bwana.
Sasa wewe unabisha, unashinda humu ndani. Mimi nimekwambia Dr. Mwanjelwa hayupo. Wewe unakuja unafoka, unakuja juu, unaniambia wewe umeongea naye. Kama umeongea naye basi mfuate, kama una hakika kama yupo humu ndani.
Kwa hiyo niliongea naye ni nani?
Ametoka.
Haya, nikitaka mimi kumuona daktari hapa naongea na nani? Naongea na wewe hapa?
Ndio.
Wewe ni daktari hapa? Ungekuwa daktari ungekaa hapa.
Kwa taarifa yako, mtu yoyote ambaye anafanya kazi humu ndani, sisi hili jumba ni kama taasisi. Mtu yoyote anaweza kumhudumia mtu. Wewe una shida gani?
Hawa tayari walishalipa malipo, waitumie ile lipa namba.
Ya Tabu. Ndio. Okay.
Kwa hiyo itanisaidia tumbo pamoja na miguu.
Kila kitu. Na matatizo yote uliokuwa nayo dawa inatibu vitu vingi sana.
Lakini dawa hiyo ina gharama tofauti. Ile pesa mlotoa ni kwa sababu tu ya kuweza kuonana na daktari.
Yes.
Thamani hiyo dawa ni shilingi 150,000.
Sawa dokta, mimi nitaclear. Ila naomba nisaidie mgonjwa wangu apone, maana hatulali kabisa.
Aha, kwa hiyo maana yake mimi ninawasumbua sana, si ndio? Eh? Niacheni nife tu ili mpate raha.
Baba Tabu, hujamuelewa binti yako. Yeye hujua anakuonea huruma, tufanye wepesi upone kwa haraka. Hana maana mbaya.
Sasa sikia. Mimi shida yangu jogoo hapandi mtungi. Wewe unaweza kunisaidia hiyo shida?
Shida ndogo hiyo. Hiyo tiba yake 200,000.
Napona kabisa kabisa. Sitaki mambo ya longolongo mimi.
Sasa tungeweka mabango ya nini huko barabarani sisi kama ungekuwa upone? Sio unapona kabisa na show unaenda kupiga show heavy nzito.
Sasa natoa hela nione. Hela hii hapa.
Haina shida. Kaa hapo. Na kuandalia dawa.
Basi fanya kama utaratibu unavyotakiwa, eh? Wape lipa namba basi waweze kuendelea na taratibu zao.
Sawa. Okay, tunaweza kuongozana ili kufuata taratibu zingine. Nifuateni.
Asante dokta.
Poleni.
Asante.
Kwa changamoto zozote usisite kurudi.
Asante sana.
Sikia binti, eh?
Sawa, asante.
Habari yako?
Salama, salama, karibu.
Samahani, namuulizia Dr. Masudi. Sijui nimemkuta.
Sema mimi ni mgeni hapa. Dr. Masudi sijamjua, maana nimepokelewa na Dr. Mwanjelwa. Kwa labda nifanye mawasiliano na Dr. Mwanjelwa afu nimjuze kuhusu Dr. Masudi. Kwa unaweza ukakaa hapo tu.
Asante.
Sister Mary.
Oh. Habari yako dokta?
Habari? Salama za kwako?
Salama tu, za kwako?
Ni sawa.
Hata hivyo nimetoka kukuulizia kwa kijana hapa.
Karibu. Hata hivyo huyo anifahamu.
Okay.
Naitwa Dr. Masudi. Lakini nadhani tutaendelea kufahamiana zaidi. Karibu ndani.
Asante dokta.
Mimi nimekuja hapa nilikuwa na shida. Kwa siku za hivi karibuni nimekuwa nikisumbuliwa sana na tumbo. Na nimejaribu kuzunguka kwenye hospitali kadhaa, lakini bado sijapata ufumbuzi. Kwa bahati nilipokuwa nikipita mtaani nikaliona tangazo lenu. Na kwa maelezo niliyoyaona kwenye lile tangazo nikaona kabisa mnaweza mkanisaidia shida yangu. Na ndio maana nikawapigia simu na sasa niko hapa ili muweze kunisaidia.
Sawa sawa. Hongera sana kwa kufika.
Asante sana.
Ni kweli sehemu ulipofika ni sehemu sahihi sana kwa sababu wengi wao waliokuja hapa walitoka na wakarudi kuja kusimulia na kutoa zawadi. Unajua binadamu sisi tumekuwa tunaumwa magonjwa ya aina tofauti tofauti ambayo Kiasi kwamba tunashindwa kujiuliza kuwa ni magonjwa ya aina gani. Lakini kwenye hospitali yetu ni eneo ambalo wengi wao wakija lazima matatizo yao yatatulike. Ulisema ni Mr. nani?
Naitwa Mr. Dauda.
Mr. Dauda, karibu sana katika ofisi yetu.
Asante sana.
Karibu uje utibiwe kwa tiba ambayo ni tiba maridhawa, tiba ya uhakika. Kawaida ya ofisi yetu huwa tuna utaratibu ambao tumeweka. Unapohitaji kupata appointment, cha kwanza nitakiwa ulipie shilingi 100,000 kwa ajili ya kumuona daktari ili kuingia kwenye orodha ya wale watu ambao wanakuja kumuona daktari. Hivyo basi, kwa kuwa na wewe una uhitaji huo kwa haraka, na kuna bwana ambaye yuko pale anaitwa Moses, unaweza kumuona pale, ambayo unaweza akakupa utaratibu wa namna ya kulipa.
Okay. Kwa kweli kwa hayo maelezo nafarijika sana. Na kuhusu gharama zenu naona kama ziko ndani ya uwezo wangu. Kwa hivyo nafikiri ngoja nifuate utaratibu ili tuweze kuendelea na mambo mengine.
Habari.
Njema.
Bila shaka wewe ndio Dr. Mwanjelwa.
Naam, mimi ndiye.
Dokta, ndugu yangu hapa anasumbuliwa sana. Na nadhani kuhusu kinachomsumbua atajieleza mwenyewe.
Kijana, unasumbuliwa na nini?
Dokta, nasumbuliwa na tumbo, limenianza muda mrefu sana. Yaani limeanza tena.
Pole.
Yaani kuna muda anasikia kwenda haja kabisa, lakini nikifika kule hamna chochote tu.
Sawa, nimekuelewa. Relax. Zipo dawa za kuweza kukufanya ukarudi kwenye hali yako vizuri kabisa. Sasa unanisikiliza? Dawa ya kumtibia ipo. Ina thamani ya pesa kidogo tu. Ina thamani ya pesa kidogo. Ni kiasi cha 180,000 tu anakuwa yuko. Nyie tu kuangalia sasa jinsi gani ya kulifanya zoezi likawa jepesi juu ya huyo mgonjwa.
Sasa dokta, sisi kiasi tulichonacho kikweli ni pungufu.
Naam. Sawa.
Tuna kiasi kidogo tu. Na ninavyoona ni bora tukarudi kesho kutwa ili tuwe tumejipanga vizuri kabisa.
Aha. Sasa mna kiasi gani hicho? Kiasi kidogo ni kiasi gani?
Tuna 70,000 tu dokta.
70,000. Pesa hiyo kwa dozi hii ni ndogo sana, chache. Mimi nadhani cha kufanya sasa, mngenda mkaiongezea ili mje mpate full dose ili aweze kupona kwa haraka.
Sasa basi kama ni hivyo, tuombe kesho kutwa turudi tena tukiwa tumeshajazilizia kiasi.
Sasha. Mke, mambo? Mungu mwema, kazi nzuri.
Alafu kama kuna sehemu tumeshawahi kuonana.
Fikiri tu kwanza muonekano unaoniona ni sahihi. Nimefurahi sana, nimepata mtu sahihi, tutafika mbali sana. Leo nikaona nije sasa kwa ajili ya kuchukua ile ambayo ni tiba.
Ndio. Ni sawa.
Lakini sijaja hivi hivi. Leo utafurahi sana. Epa so kumbe patetro hapa tembo nduge pepe renaro pe. Watu wanachanganyikiwa na wanatakiwa watibiwe vile vile. Sawa. Sikusahau nimekuja na bahasha. Mzigo wako hapa.
Yaani hadi mimi bibi sasa naanza kupokea bahasha. Hey, maana natamani kufungua lakini ambaye mwenye pupa hadiriki kula tamu. Kwa inabidi niwe mpole ili niweze kuzipata hizi tamu.
Nimekumbuka. Wewe ni mtumiwa wangu, ni mwizi. Ulinikimbia, leo unikimbii mimi na wewe moja kwa moja hadi kituoni. Tena ngoja niongeze nguvu.
We.
We Sasha, upo sawa sawa? Yaani wateja wangu uwakamate, uwapeleke kituo cha polisi. Umejioa eh? Au ndo unaleta pesa, unaenda saluni, unapendeza kama hivyo, afu nisikilize. Ili umkamate mteja wangu kwenye ofisi yangu, hakikisha unamkamata nje ya mita 1000 tokea usawa wa ofisi yangu. Sio, umenielewa? Wewe vipi bwana? Nyie vijana, nendeni mjipange, kesho kutwa mrejee kama mlivyoahidi.
Nashukuru sana daktari.
Yeah.
Leo umemkingia kifua, ila nitamtafuta, najua mimi wapi nitakapomkuta.
Hebu kaa. Niambie kilichokuleta. Una shida gani? Ofisi yangu sio sehemu ya kukamatia vibaka, ili sio eneo lako la kazi. Umenielewa mke? Niambie kilichokuleta. Moze umemwona pale nje?
Moze ndo nani? Ndio hizo dawa unazouza au?
Wewe bwana una shida wewe na sekera. Haya. Naona huna la msingi lilokuleta, hebu fanya tuondoke basi.
Tuendelee.
Hapo mimi nafikiri sasa mambo yetu ndio yatakwenda sawa sawa.
Kweli kabisa.
Na ninachokuomba kitu kingine, tuendelee na msimamo huu huu. Tuzipige hela mpaka zikome ubishi.
Endapo kila kitu kimekwisha, maana na dawa yenyewe tayari kwamba sio ni anti nini, umeniambia anti, mimi najua tu matibabu kwamba hiyo tayari imeshakamilika na yenyewe.
Antidote. Safi sana. Lakini nakukumbusha tena, usijisahau ukaona kwamba hii hela imekuwa nyingi sana, tukapoteana, tukaharibu kilinge. Haitakuwa jambo jema.
Nilishakuhakikishia, yani mimi na wewe tutaenda bega kwa bega, mguu kwa mguu. Kama ni kupotea basi tunapotea wote kwa pamoja, asiwepo kupotea mmoja akamwacha mwenzake. Mimi nadhani hapo tuendelee kupambania kuitafuta hela.
Asante, nashukuru sana bibi. Basi sawa, tuko pamoja.
Nashukuru sana.
Naona umetulia saa hizi. Ndani kumetulia kimya, hakuna kelele. Na atakaye nipigie kelele siku mbili hizi, namuweka ndani. Siku hizi mtu anatoka akili imemkaa sawa.
Sasa mimi hapo kosa langu ni nini?
Nakwambia tu kwa sababu sitaki makelele. Yaani wenzako walivyoondoka nimepumzika. Mimi makelele sijazoea, nina maana kichwa changu kina mambo mengi. Kazini kuna mambo mengi. Ile makelele wa wa wa, yaani sasa nimetoa maamuzi ni ndani. Muulize bwanako kilichomkuta. Nimemweka ndani bila huruma, simuogopi mtu.
Mimi hapo sina neno tena na nyie, zaidi zaidi kuwaombea tu wewe, mume wetu na wake wenzetu ambao wameondoka. Mungu tu awasaidie.
Mungu atusaidie nini? Yaani mimi Mungu mpaka sasa hajanisaidia hapa, mpaka nimesoma, mpaka nimekuwa polisi, Mungu bado hajanisaidia mimi. Umesikia sasa? Kama wewe unawataka ndugu zako unaombea, wenzako yamewashinda. Mwenzio kajifanya mwandishi wa habari, ndio imemshinda kaenda kuandika habari za nyumbani kwao. Huyo mwingine sijui ndo anajifanya nesi, kaenda kuuguza mizimu kwa huko kijijini, ndio imemshinda.
Natamani tuendelee kuishi kwa upendo, kwa sababu ile familia ambayo ilikuwepo tulikuwa tunaishi kwa amani, kwa furaha. Hivi tulivyobaki wawili bado si unaona na makelele bado yanaendelea.
Hili na lenyewe naomba ulioshe ndugu yangu. Likishuja maji lichukue ndani, naomba unipasie. Kesho nawahi kwenye majukumu yangu ya kikazi. Sawa?
Sawa, hamna shida.
Habari za kazi dokta?
Njema.
Samahani dokta, mimi nina changamoto na katika pitapita zangu huko barabarani nimekutana na mabango yako. Kwa hiyo nikasema bora nije ili nipate utaratibu, na sijui nilikuwa nawasiliana na wewe.
Hapana, itakuwa wasaidizi wangu. Endelea tu na kusikiliza.
Asante. Bana dokta, changamoto yangu kila nikibeba ujauzito unatoka. Na nimezunguka mahospitali na mahospitali lakini sijapatiwa tiba.
Kwa sasa hivi dawa za maradhi hayo tumeishiwa, ila natumaini baada ya wiki moja au mbili tutaiagiza Kongo na itakuwa imefika, na nadhani ikifika basi itakuwa ndio mwisho wa tatizo lako.
Jamani, hamna shida dokta. Yaani mimi hata ukisema mwezi, kikubwa tu nipone, tatizo langu liweze kutibiwa. Kwa sababu yani kuna muda huwa inaniumiza sana.
Umeolewa?
Sijaolewa.
Moses,
Naam.
chukua mawasiliano ya dada. Tutakapokuwa tayari tutampigia simu kwa ajili ya kumtibia.
Bila shaka.
Hebu nielezee kwa uzuri zaidi nikuelewe, sawa?
Dokta, mimi naumwa. Kiuno kinaniuma sana.
Yaani kinakumaje umaje? Unajua ukiwa muwazi ni rahisi mimi kujua ni namna gani naweza kukusaidia.
Yaani dokta, kuna baadhi ya kazi nashindwa kabisa kufanya. Kinaniuma sana, yani kinanikaza.
Alafu unajua hiyo tatizo dogo sana.
Ndio dokta.
Dawa umeshaipata.
Ndio.
Na dawa yake iko hivi. Ni lazima kwanza niulize swali.
Ndio.
Wewe una mpenzi?
Hapana dokta, mimi sina.
Oh. Labda pia niulize swali moja.
Ndio dokta.
Kiuno kinapokuwa kinakuma huwa upati miwasho miwasho kidogo, yani kama kuna vitu vinanyevua nyevua?
Ndio dokta, kuna muda najisikia muwasho.
Hapo sasa ndio penyewe.
Ndio.
Sasa yani nikwambie.
Ndio dokta.
Hapa palipo tayari dawa umeshaipata. Yaani ndio maana unaumwa. Yaani kuna baadhi ya vitu ambavyo havijakaa sawa katika mwili wako. Kiuno kinasumbua, alafu unajisikia mwili una joto sana, si ndio?
Ndio. Ndio dokta.
Sasa nikwambie kitu.
Ndio dokta.
Hapo ulipo, nyanyuka, njoo huku nikupake dawa.
Ndio. Ndio dokta.
Ila sharti usiwe na mdomo.
Sawa dokta.
Kila kitu kitakaa sawa.
Sawa dokta.
Nyanyuka.
Dokta, zipo tena?
Nafungua zipo. Kwani hutaki kupona?
Nataka.
Hautaki nikupake dawa?
Nataka kupona.
Umeshasema mwili wako unajisikia mwasho, si ndio? Unahisi kama atakupasuka hivi.
Ndio dokta. Ndio.
Imeisha hiyo. Takiwa upate dawa ambayo hebu huko. Yaani. Hapo sasa. Tulia. Wewe unataka dawa kuingia?
Ndio dokta.
Tulia, unapona leo leo.
Ndio.
Unataka kupona?
Ndio dokta.
Cha kufanya wewe upone.
Dokta.
Tulia basi na dawa hiyo inaingia. Dawa hiyo. Tulia.
Wenyewe jamani. Wewe Mariam, hujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba.
Vipi?
Naona uliamua kuchukua uamuzi tofauti shoga yangu.
Uamuzi tofauti wapi ndugu yangu? Dunia ina mambo hii. Jacqueline, dunia ina mambo. Yaani unaponiona nachanganyikiwa hapa.
Kuna nini?
Si unakumbuka lile swali langu nikwambia kuhusu mdogo wangu?
Nakumbuka.
Sasa ninavyoona hivi naona kama uliamua tu kupotezea.
We bwana wewe, niliamua kulihangaikia hili swala. Nilipambana. Lakini nikapiga mahesabu bado ni mdogo. Siwezi kwenda naye hospitali. Ikabidi nitafute watu wa mtaani. Nikakutana na bango moja huko. Nikachukua namba zao nikawapigia, wakanielekeza mpaka kwenye ofisi zao. Na bahati nzuri nikafanikiwa kufika kwenye ofisi ya nani? Mwanjelwa. Nimefika pale mwenyewe nikakutana na Dr. Masudi. Nikajieleza mwenyewe, aka sita sita, lakini baadaye akaniambia hii swala tutalimaliza. Basi akatupatia dawa. Nikampatia mdogo wangu. Ni muda kidogo sasa, lakini mabadiliko ya kwake ndio kama unavyoona hivi.
Hey, hello. Sawa, ila dawa zako ziko tayari. Ndio. Unaweza kuja kuzichukua. Sawa. Karibu tukuhudumie bosi.
Hivi nyewe kila mtu mnaisifaa hapa mjini, si ndio? Wewe unakumbuka siku nimekuja kuchukua dawa hapa na kuuliza hii dawa napona na kuuliza mara mbili mbili. Unakumbuka ulichonijibu?
Ndio nakumbuka kwa sababu niliongea mwenyewe.
Nimechukua dawa hapa. Nimefuata maelekezo yako. Nyumbani nimefika, nimemwagiza demu wangu kutoka Arusha. Amefika pale wewe kunizalilisha mimi wewe. Mnasema mmenipa dawa, mmenipa unga huo.
Unga?
Kwanza pole shoga yangu.
Wapi sasa?
Hivi unakumbuka na mimi nilikwambiaga kwamba nina changamoto, nazunguka mahospitalini sipati tiba.
Uliniambia.
Mimi mwenyewe shoga yangu hata nisikucheki. Nikakutana na namba za hao waganga, nikachukua, nikaenda kuonana. Ndio maana ulivyosema sijui ofisi, sijui nani Dr. Mwanjelwa, nimecheka. Kwa sababu gani? Mimi wale nahisi ni matapeli. Upo. Kwa sababu haiwezekani mtu nimeenda kuonana nao, namuelezea shida yangu. Kwanza mtu anavyokuangalia tu unaona mbona kama ananitaka. Dakika za mwisho anakuja kuniambia eti ananiuliza umeolewa. Hapo ndo nikajua hawa ni matapeli. Haiwezekani mimi mtu naenda na shida yangu naanza kuniuliza habari za kuolewa na mimi nataka mtoto. Kwa hapa cha kukushauri Judith, chukua namba zao, wapigie, aidha ukaonane nao ama vipi, uwaelekeze, kwa sababu hii mimba hii Judith.
Lakini hapo umenena shoga yangu. Mimi mwenyewe nafikiri nifanye hivyo na nisichelewe kabisa.
Hebu nenda Judith, hii mimba hawa ni matapeli, mimi nakwambia.
Mimi nashukuru kwa ushauri wako. Nafikiri niende sasa hivi hata nisichukue muda.
Haya sawa, tunaenda.
Haya, tutaenda.
Yaani wewe Mariam unamsumbua dada yako wewe.
Halo. Habari dokta. Unaongea na Judith hapa. Sasa dokta, ni kuhusu ile jambo langu la mdogo wangu. Yaani naona mpaka sasa hivi kuko, yani sijaona chochote kinachoendelea. Na ile dawa uliyotupa niliitumia vizuri tu, yani kama ulivyonielekeza. Lakini hamna chochote kinachoendelea. Zaidi naona tu tumbo lake linazidi kuwa kubwa. Ndiyo dokta. Hem, twende huko.
Alafu Nijui vizuri mwanangu, nijui. Wewe naanza na huyo bosi wako huyo. Nitafuata wewe, wafanyakazi wote humu ndani. Hiyo ofisi tutafunga na waletea polisi mimi. Hunifahamu vizuri wewe kijana.
Polisi? Pumbavu. Bobo, nisikilize kwa makini. Sawa? Tishia vitu vyote. Tishia takataka zote. Ila usitishie kuhusu polisi. Cha kwanza kama ujui, mke wake ni polisi. Hivyo unitishi mimi kuhusu polisi. Hututishi sisi kuhusu polisi. Mwanangu, mimi polisi nyumbani pale. Yaani naingia na kwambia umefanya nini? Hebu rudi. Tutakutafuta kwa wakati wetu, naondoka. Kwa hiyo kama unaona dawa zetu ni za uongo, mwanangu, chagua moja au chagua mbili. Kugeuka kuwa kangaroo humu ndani au uwe kobe mwenda pole, ili uamini kwamba sisi ni waganga kweli kweli. Potea hapa wewe.
Maneno kumbuka mwanangu.
Potea.
Nikirudi mtajutia. Si mnajifanya wajanja, si ndio?
Najua mke wa bosi wakati polisi.
Karibu.
Asante. Samahani dokta, nishafika hapa awamu ya kwanza. Hapo awali nilikuja na mdogo wangu, nilikuwa na shida. Lakini kwa bahati nzuri labda basi kukutana na wewe. Nilikutana na mtu mwingine. Labda unaweza kutuitia huyo mtu ili tuongee naye.
Ofisi yetu na watu wengi, lakini uwepo wangu mimi sawa yupo yeye, naweza nikakusikiliza tu.
Okay. Samahani, nilifika hapa nilikuwa na mdogo wangu kidogo. Nilikuwa na shida. Niliongea na dokta nilimkuta, nilimuomba anisaidie kwa ajili ya abortion ya mdogo wangu, lakini alinipatia huduma. Lakini nilivyorudi naye nyumbani naona hali bado hakuna mabadiliko. Pindi nilipojaribu kumpigia simu kumwelekeza, akaniambia kwamba ni hali ya kawaida, lakini naona sasa inazidi. Tumbo linazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo nikaona ni bora nirudi ili nionane naye tena.
Wow. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Judith.
Judith. Judith, na imani utakuwa huna akili timamu kabisa. Yaani wewe utakuwa ni muuaji tu kama wauaji wengine. Wewe unaona umri yule mtoto? Afu vipi ukiabosha? Afu alikwambia ofisi tunatoa mimba za watu ni nani? Judith, nisikilize. Huyo mtoto wakati anafanya utaratibu wake alikuwa anajua kabisa kinachofuata mbele yake ni kitu gani. Sio, unanielewa? Sisi hatutoi mimba watoto wa watu. Ni kosa kisheria. Usitaki kuiletea ofisi yetu matatizo. Wewe binti, mnaona mlango ule? Yaani kabla sijaita hapa polisi kwa hicho ninachokizungumza. Na simu zangu ziko recorded, simu zetu zina rekodi taarifa zetu na wateja. Huu ni ushahidi. Toka.
Lakini dokta, nilishatoa pesa hapa. Yaani nilitoa pesa ili aweze kutusaidia na alikubali. Sasa inakuwaje sasa hivi uniambie kwamba yani hivyo vitu ni vitu ambavyo havipo? Hii inakaaje kwenye ofisi yenu jamani?
Judith, nisikilize na unielewe. Kabla sijaita polisi, sawa? Hicho ulichoenda kukifanya kitakuwa ni kosa la pili kwa hiki ambacho unaendelea kunieleza. Si unanielewa vizuri? Moses!
Hapana.
Moses!
Mambo gani hayo?
Njoo mtoe huyo hapa ndani.
Hello. Ndio. Mimi niko zangu garden.
Pole sana. Huyu Mwanjelwa? Du. Sasa fanya kitu kimoja. Unajua wewe kwa saizi umekuwa ni kama una frustration hivi. Sasa cha kufanya wewe njoo garden. Pate vitu vizuri vizuri nini, afu mipango mingine itaenda. Oh, mtoto mzuri unataka kupata shida na mambo ya kipuuzi kama huyo, achana naye. Cha moko tu, akili yake iko vizuri. Achana naye. Njoo. Utanikuta. Sasa mtoto anaharibu mipango tena atukana watu inakuwaje? Lakini so issue.
Nazungumza na Dr. Mwanjelwa. Ni kuhusu hii tiba yenu. Nimegharamia kila kitu, lakini cha ajabu tiba hainisaidii kabisa. Unasema? Yaani mimi sija wewe ni dokta kweli? Ngoja nije huko huko. Nafikiri nikikuona tutaelewana. Haiwezekani. Huyu mtu anajibu vitu gani?
Unajua kuna vitu vya msingi ambavyo wewe unatakiwa kuvifanya. Yaani unapaswa kusikiliza mimi tu. Kwa nini? Yaani mimi pale ofisini mimi ndo kila kitu, mimi ndo final say kama ulivyojua. Yaani mimi ndo naweza saini, alafu mimi ndo nafanya mipango yote sawa. Yaani mimi dokta mkubwa, yaani mkubwa, big one. So, piga vitu, piga vitu.
Unajua nini bibi?
Najua ndio.
Juzi hapo alikuja pale ofisini kwenu.
Aha.
Kiukweli. Hata sikupokelewa vizuri.
Wafanya nini washenzi?
Nilimkuta yule Dr. Mwanjelwa, sijui mnamuita.
Yaani yeye ndo takataka kabisa mshenzi huyo. Yaani hakufanya kupiga au kuongea vibaya ni maneno ya ovyo.
Alijibu vibaya sana.
Nadhani wewe ndio Dr. Mwanjelwa, tulikuwa tunazungumza kwenye simu. Nimeona kwenye simu hatuelewani. Kwa hiyo nimeamua nije hapa. Ni kuhusu tiba yenu. Tiba hainisaidii kabisa. Na ninakupigia simu unanijibu shit. Why?
Nachoweza kukueleza, unaziona hizi faili? Ni faili za wagonjwa. Kuona kutambua wewe kama ni moja ya orodha ya wagonjwa wangu ambao katika hizi faili. Unachotakiwa kukifanya ni kutoka nje ya ofisi.
Yule kwanza ningekuwa asingekuwa mtoto wa shangazi yule, ningemfukuza kazi kabisa. Alafu tena mtu mwingine yule mpuzi reception pale. Yule anaitwa Moses. Alafu ana tabia mbaya mpuzi yule. Yeye ana tabia kwamba anaangalia sana wateja usoni, yule anaangalia alafu mimi inanikera. Sawa ndio. Ila kuhusiana na mambo mengine yote wewe niachie mimi. Sawa. Wewe okay, wewe unataka nini? Wewe nini kufanya nini?
So utanisaidiaje?
Aha.
Kuhusu ile swala bado halijakaa vizuri.
Vitu vizuri. Sasa wewe unataka kusaidia nini?
Mdogo wangu bado ni mjamzito unajua. Alafu bado mdogo. Ukiangalia na hali ya maisha yenyewe ninayo, kumlea mdogo wangu lakini pia na mtoto wake. Nitashindwa, sitaweza ujue. Mungu nisaidie.
Hiyo jukumu la kumlea sijui mtoto sijui, yaani ninakwenda kuvaa majukumu yote mimi. Yaani nitakulea wewe pamoja na mdogo wako na kile kichanga kilichoko tumboni. Vyote mimi au wewe unalionaje yani?
Kweli baby?
Yote mimi nitafanikisha. Sasa kinachofuata ni kwamba nitatoa matumizi, nitakupa hela ya kuwa ya kodi, vyote mimi nitalipa. Alafu ambacho kwa ujue mimi ndio kila kitu katika hospitali.
Wewe unasema mtoto mzuri kama alafu shida alafu huyu basi wewe matatizo haya. Hizo sio shida zako.
Unasema?
Yeah.
Dr. Mwanjelwa sio?
Yeah.
Sasa mimi ni Mr. Dauda. Lakini nadhani itabidi tufahamiane vizuri.
Sipo kwa ajili ya kufahamiana na watu.
Utalifahamu jina langu lingine kama wewe ulivyo Dr. Mwanjelwa.
Bibi, naona kama umebadilika. Makubaliano yetu hayakuwa hivi. Nimekuja nimefuata dawa ya kuwatibia, wameendelea kutibiwa wagonjwa. Lakini sasa leo nimekuja tena nipatie hii dawa nikaendelee kuwatibu wagonjwa na wengine. Leo unataka kunikatalia. Unataka pesa kwanza, maana yake nini?
Makubaliano yalikuwa kwamba nikupe ndio uje kuletea mgao wangu. Lakini sasa unataka dawa uwe na keshi mkononi. Kwa sababu hata wagonjwa wenyewe kwamba natengeneza mimi ugonjwa na kutibu na tibu na dawa natoa mimi. Sasa inakuwaje kwamba uje kuniambia sasa nikupe tu dawa bila hela?
Unajua mimi ndo niliyekuletea mpango, wewe ulikuwa hujui kabisa. Kwa nini unashindwa kunielewa? Tulikubaliana vizuri kabisa. Hebu fanya hivi, niamini. Kwa sababu kuna hapa katikati kuna shughuli zangu hazijaenda sawa. Kwa hiyo nisubirie angalau ndani ya hata wiki nafikiri sitamaliza. Mimi niende na hii dawa nikawatibu. Nikishawatibu nitakuja na hela yako. Tena itakuwa ni nyingi kuliko hata hii hapa niliyokuletea awali.
Nimekwambia hivi. Huna cash? Sikupi dawa. Dawa ninayo, lakini una keshi mkononi ndio nikupe dawa.
Yaani sawa.
Akili kumkichwa.
Haina shida. Acha mimi niondoke. Lakini ukumbuke wewe ulikuwa hujui chochote kinachoendelea zaidi ya mimi kukuelekeza ni nini tunatakiwa kufanya.
Wewe nenda tu. Mimi nitaendelea kuwatibia, niendelee kupata hela.
Usifanye hivyo. Nakuomba usifanye hivyo. Tena usijaribu kuongea hiyo kauli. Unanisikia? Haipo hiyo.
Ndio afande, nasikia kuna jamu sana. Kuna gari kubwa imeharibika pale, lakini trafiki wameshaenda na kila kitu kinaenda sawa. Ndio afande. Sawa afande. Umesikia sasa? Upite huko. Maana hizi wengi wanatokeaga huko, tutakutana sawa.
Karibu. Asante sana bwana daktari.
Mwanjelwa. Sasa bwana, mimi nimekuja baada ya maelekezo yale ulionipa kipindi nilichokuja cha awali.
Dawa imefika.
Imefika?
Dawa imefika.
Nipatie basi. Nimepata tabu sana. Bora na mimi nikashinde sasa mechi zangu. Sababu nilikuwa nazofika bwana. Yaani mimi naonekana kabisa siwezi. Kiboko. Hapa kidogo hata mimi niliona hii ofisi imependeza, imeng'aa, nyeupe na dawa nyeupe.
Dawa ya.
Huyu ni mimi sasa.
Ndio, hiyo ni wewe. Kwani mpo wangapi mnaumwa?
Na mke wangu.
Hiyo ndio dawa na hiyo ndio dozi nilokupatia.
Sasa ya mke wangu
Na ni ghali kidogo. Ni shilingi 150,000.
Haina shida. Sasa sababu hii dawa na sisi ni mwili mmoja, inatakiwa hii ni ile na mke wangu naye hali. Naamini hata tiba za gono ziko hivyo hivyo.
Hiyo ni dawa ya kiume. Wewe ndio una tatizo hilo. Mwanamke hana shida hiyo.
Sasa nguvu za kiume mimi bila kumpa nguvu na mke wangu, si nitamuua mimi yule jamaa. Madaktari.
Sikiliza. Hiyo dawa ndio maana ikaitwa ya kiume. Ni special kwa ajili ya mwanaume tu. Sawa. Sasa kama wewe utaona utachota kidogo umpe mkeo ili awe na nguvu kama unazosema wewe, hilo jukumu lako wewe. Lakini sisi tunatoa dawa za nguvu za kiume na ndio dawa uliyohitaji na tumekupatia.
Utaratibu mzuri, ila naona kama upo kinyume, kwa sababu hizi ulionipa kwa ajili yangu, sasa mimi ninaenda kufanya naye. Unajua ili yalete matokeo ya kwamba mimi ni mwanaume, huwa anayatoa mwanamke. Sasa nikimfiligisa yule mke wangu mimi, mwisho wa siku hata kusema akaona shida, na yeye atakuwa enjoy. Kwa nini msitupe afu tukawa wote kwa pamoja? Nipeni lipa namba nilipe bwana. Hiyo ni wauni tu.
Haya, andika. 10.
Subiri kwanza. Haya mambo kwenye mtandao.
Sawa.
Tataja.
0 10
10
20
20.
66.
Jina linakuja nani?
Dr. Mwanjelwa.
Nyinyi mnanipa wasiwasi sana. Yaani mna kampuni jina kwenye jina la mtu. Sasa hii kampuni ya kazi gani sasa? Na majina yanakuja yenu. Kwa hiyo wewe una jina lako mheshimiwa.
Ndio.
Unalipa namba yako. Na inatokea jina lako.
Ndio.
Mbona sasa ofisi itakuwa na kazi gani sasa?
Hiyo pia inatumika kwa sababu ni ya mkurugenzi.
Sasa
Hiyo pia inatumika
kwa nini?
kwa sababu yeye ndio mkurugenzi.
Na ndio utaratibu tulioweka ofisini.
Sasa wewe ndo kampuni. Mbona kwenye mabango huku mnaandika jina la kampuni, huku tunatumia inatokea jina lako. Wewe umeoni sana. Maana yake nini sasa? Madaktari. Tayari.
Madeni.
Kwa hiyo mke wangu nikatafuta tena dawa kwa mtu mwingine.
Kama utaona inakupendeza.
Haipendezi. Wauni tu nini? Kaki uniuni. Ofisi imekaa hapa inang'ang'aa, mmeka kama vitu, kumbe wauni tu. Dawa unampa mtu mmoja. Haya akifa naenda kwa shtaki.
Nimerudi kwa mara nyingine. Nataka nikupe mfano. Mimi nina bustani ambayo sasa ina ukame, lakini nimetengeneza mfereji unaoweza kuleta maji kwenye bustani hiyo. Nimefaulu na kwa gharama kubwa sana. Ule mfereji umetiririsha maji kuleta mpaka kwenye bustani yangu. Mimea yangu imeanza kwenda vizuri, lakini kuna kiumbe anayeingia na kwenda kuziwia ule mfereji wa maji, na hatimaye mimea yangu inadhoofika na kufa. Laiti ungelikuwa wewe kiumbe aliyesababisha na kuyakatisha maji yao yasifike kwenye mimea, unamfanyeje?
Ningefanya chochote ambacho ningesikia kumfanyia mimi.
Ni kweli, na mimi napaswa kumfanyia huyo kiumbe vivyo hivyo. Je, unamtambua kiumbe huyo?
Bado sijajua hata nani unayemwongelea.
Bibi, kiumbe huyo ni wewe.
Mimi?
Unataka kukatisha bustani niliyokuwa nikiiendeleza. Wewe ndiye uliyesababisha mfereji wa maji usifikishe maji katika mimea yangu.
Nimefanya kazi kubwa sana na wewe. Tulielewana vizuri, lakini hatua uliofikia unashindwa kunielewa. Na leo nimekuja kwa mara ya mwisho. Nataka unipe hiyo dawa. Unipe dawa niende nikawatibie watu. Na kama hautofanya hivyo, nitaushangaza ulimwengu kwa kile nitakachokifanya juu yako.
Sidhani kama unaweza kumfanyia chochote bibi.
Sikia bibi, usijiamini kiasi hicho. Mimi ndiye Papa Mopao. Nina maamuzi magumu. Ninakuhakikishia nitaushangaza ulimwengu.
Na nasubiri hata mimi pia nishangae kwamba mimi ndio bibi. Wewe bado ni mjukuu tu. Unaweza kufanya nini kwa bibi?
Sawa, ninatoka. Kalili maneno yangu.
Ndio. Haya, nenda kafanya unapojisikia. Mizimu ya kusini, kaskazini, magharibi na mashariki. Nataka huyu Papa Mopao
Kwa hiyo nyumbani kwako huna chanuo, huna bafu, huna nini. Wewe nitakufukuza kazi.
Wewe unaongea kama nani?
Unasema?
Wewe unaongea kama nani?
Mimi naongea kama bosi wako. Alafu mimi ni daktari mkubwa ujue, nimesoma karibia urusi miaka 9 pale.
Bosi! Kwa bosi upi ambao unao? Bosi huu? Bosi Mwanjelwa? Mbwacha upumbavu wewe.
Hivyo unajua sio mzima wewe. Unajua unaongea na nani?
Najua naongea na nani?
Umeota mapembe.
Kwani nimeota mapembe kwa kipi yani?
Unaona wewe umeota mapembe.
Yes bosi. Kwa bosi upi ambao unao wewe?
Wewe unaona umechanganyikiwa.
Mimi sijachanganyikiwa, ila wewe ndio umechanganyikiwa.
Aha. Hebu nisikilize na unielewe. Sawa. Hii ofisi mimi ndo mwenye mali. Hakuna cha mtu yoyote humu ndani. Na huyo si Papa Mopao si mnamwita, ni marufuku kufika hapa ndani.
anayejiita Papa Mkurukuru wakafarakane na timu yake, wasiwepo kuelewana, wakaishi maisha kama ya simba na swala msituni, wa kuwindana, wa kuuana na wa kukanyagana. Asije kunisumbua tena.
Mwanjelwa, wewe huwezi kuwa bosi. Na watu kukuulizia ulizia humu ndani, usianze kujiona una mamlaka ya kufanya kitu chochote. I have a degree.
Pita pita tunapiga watu mpumbavu, unataka kuniambia nini?
Sasa kama unajua sasa unapenda na mimi nini wewe?
Sasa nyinyi mbona mnapiga piga makelele ofisi yote, hata hawa wateja wanaingia. Mnapiga makelele namna hiyo.
Oya, wewe Masudi, wewe unakujaje na pombe ofisini? Hiyo ofisi ya babako, si ndio? Hivi wewe Masudi, wewe unajikuta nani humu ndani?
Wewe inakuzuia, yani wewe kinachokuzuru kwenye hii pombe ni nini? Eh?
Wewe unajua nitakupasua wewe. Hivi wewe Masudi una akili timamu wewe? Yeye kwani leo mna shida gani nyinyi? Mna shida gani?
Wewe nitamkanyaga wewe nitamuumiza. Afu sasa niwaambie kitu kingine. Hii ofisi mimi ndiyo boss. Sawa? Mimi ndio boss. Mimi ni boss pamoja na Mopao.
Yeye humu ndani mmechanganyikiwa na nini? Huyu anajiona mwenye ofisi, wewe unajiona mwenye ofisi. Hakuna mwenye ofisi.
Mnanipanda kichwani, si ndio? Sasa sikiliza, mtatoka wote humu ndani na baki mwenyewe na hii ofisi.
Na bosi kama akilijua hili, nyie wote mnatimuliwa. Na utendaji wangu wa kazi, bosi anabaki na mimi.
Wewe utakuwa taila. Ila sio muda nitawafurahisha. Na hizi dawa sasa hivi mtaziona kwenye screen. Mpumbavu.
Sasa unapeleka wapi dawa?
Wewe unauliza kama nani?
Mimi nakuuliza kama wewe unataka nini?
Wewe unaniuliza unasemaje? Wewe unasemaje?
Unataka nini?
Wewe unajua wewe unaongea kama nani?
Unataka nini?
Wewe unaongea kama nani? Mimi ndio mwenye ofisi. Nitakupasua unajua.
Nipasue kama unaweza, nipasue kama unaweza. Mimi unitishi kwa lolote. Yaani
Hapo
Mnagombana. Sasa mnagombana.
Mnasikizaje?
Wewe mlevi utaongea nini kwako hapo?
Unakuja kwanza mapombe yako nitoe harufu mimi hapo hiyo.
Hebu toka hapo wewe unajua.
Wewe unabishanaje na mimi? Wewe takupasua ujue.
Mwenjeo, niachie. Niachie nikwambie. Ndakuumiza mimi, niachie wewe.
Wewe niulize wewe unaniweza?
Wewe ni kwa kipi?
Wewe unaniweza? Wewe unaniweza?
Piga kama mwanaume.
Toka hapo ofisini.
Piga uone. Piga.
Naam, bibi. Nilikuahidi kuwa nitarudi. Mara nyingi ahadi zangu huwa ni lazima zitekelezeke. Kama ulichukulia mzaha, sikuwa na mzaha hata kidogo. Ahadi yangu bibi huwa ni lazima itimilike. Siwezi kukuacha salama. Mimi ndiye Papa Mopao. Epa soko mbe patetu roa patembo ndo epe na rupe. Siwezi kukuacha salama kwa sababu nilikuahidi. Mara nyingi katika mafanikio sijawahi kuigiza.
Papa Mopao, kwamba ulikuwa unamaanisha?
Ndiyo, niliahidi siwezi kukuacha salama. Ina maana umenitoroka? Huwezi kutoroka katika mazingira haya. Ninaamini nitakupata kwa namna yoyote ile. Nitatumia njia ya kila aina. Lazima nitimize ahadi yangu. Mimi ndiye Papa Mopao.
Yeah. Pashe mwili kidogo. Ah, Sasha. Mke bora. Mambo. Mbona umenuna nuna leo vipi?
Mr. Mwanjelwa.
Ndo mimi.
Uko chini ya ulinzi.
Sawa, kwa kosa gani?
Unahitajika kituo cha polisi.
Wewe unamuelewa huyu? Mke vipi huyu?
Mr. Mwanjelwa, hii ni mida ya kazi. Afande, mchukue huyu.
Sasha.
Kizenga mimi tumie nguvu.
Wife yani
Ndio mambo. Poa, habari ya wewe? Okay, sasa ni hivi. Ile dawa nimepata. Achana na zile za Kichina. Sasa hizi nimepata dawa ya Kijapani. Kwa hiyo hiyo mimba tutaitoa kiurahisi sana. Hilo limeisha. Umeona? Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba utamleta, sawa? Ili tuweze kufanikisha hilo jukumu. Lakini pia swala la pesa, 50,000 utalipa tukiwa ofisini, alafu hiyo nyingine utanipea nje ya ofisi. Ehe. Kwa hiyo Masiawezi usipate shida kuhusiana na hili. Hilo ni jukumu langu na kila kitu kitakaa sawa. Ya kwanza ilikuwa mazoezi tu ile. Sasa unajua tena mambo mengine, mida ya kazi tena. Basi sawa, kesho utakuja ili tuweze kumaliza jukumu. Asante.
Sasa hiyo imekaa vipi yani? Hela nyingine tolewe.
Shemu la mashemu hilo. Ai, ai. Hey, ai, ai.
Sina ushemeji na wewe. Na sina ushemeji na watu wa roho za watu.
Shem.
Alafu usi unga wa chapati huu. Sasa hatuna kupoteza muda, wewe na wewe nje kwenye gari.
Sasa kiongozi, mimi nadhani ni jambo zuri.
Acha kucheka cheka. Hatuna muda wa kucheka cheka. Simameni tuondoke.
Basi ngoja nimpigie Mwanjelwa hapa mara moja.
Sikia nakwambia wewe, Mwanjelwa mtamkuta huko huko ndani. Ukipiga sasa simu anapokea polisi. Nyanyuka tuondoke.
Kwanza tunapotezana muda, twende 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 twende. Twende!
Si mtoto lakini.
Wewe. Tutulie huko. Twende bwana.
Beba, beba. Usiache kitu, beba ushahidi wako. Beba ushahidi wako. Kusanya takataka zako hizo. Kusanya vyote.
Ila Shem leo umekuja vibaya.